Wasanii hawa ni jamaa ambao walikuja waka hit vizuri.
Mbaya sana.
Nakumbuka ni 2024, kama nitakuwa nimekosea utakuwa unatuambia kwa sababu tuko nao kwenye studio.
Ehe.
Anguka Nayo. Lakini Anguka Nayo nadhani si ngoma ya kwanza, right?
Yeah.
Tutakuwa tunapiga nao story. Wanaitwa Wadagliz. Karibuni sana bro, inakuwaje?
Wagwan wagwan, ushasikia.
Wagwan wagwan. Itabidi sogelea mic kidogo.
Wagwan.
Tuko na Alan na Tony ambao ndo vichwa vimetengeneza Wadagliz. Karibuni sana.
Ushasikia.
Tony ni nani na Alan ni nani hapa?
Tony ni mimi na naenda kama Kantel Mdagliz.
O Kantel. O Kantel Mdagliz.
Mdagliz.
Aha.
Alano Alano aka Manazi.
Aha. Manazi Wadagliz.
Wadagliz.
We. Karibuni sana mazee, furahia kuwaona. Nadhani ndo mara kwanza tunapiga story pamoja. Ama ushaongea before? Ndo mara kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndo mara kwanza.
Mm.
Of course naamini pia kuna Wakenya ambao wamekuwa wakitamani waweze kusikia kutoka kwenu. Wadagliz mnatokea wapi?
Tunatoka umo.
Aha. Huko ndo mtaa.
Huko ndio mtaa tuko.
3560.
Mmezaliwa huko mkakulia huko.
Eh.
Aha. So kabla mje kuwa Wadagliz, umesema unaitwa Tony Mdagliz.
Tony.
Ah.
Tony Otieno ndo jina ya ID.
Oh, Alafu hii nyingine ni gani?
Ah.
Ya usanii Kantel Mdagliz.
Kantel Mdagliz. So kabla mje kupatana, ilikuwaje kwaje ama mlipatanaje?
Tulipatana shule tu.
Aha. Mko chuo moja?
Eh, high school.
Wapi huko?
Iko tu umo hapo karibu na Mtatu.
Uko day school tu.
Eh, ilikuwa day school.
Kwani ilifungwa mtaka kutaja jina?
Ama mtaka kuwapatia credits za bure.
Au eh?
Hatutaki credit za bure.
Ama iko
Iko watu wanaendelea kusoma bado.
Bado iko inaendelea.
aha.
Eh.
Au mta inspire watu wanasema ah, kumbe wanasoma shule yetu.
Eh?
So iko shule gani?
Wanajua.
Wanajua.
Eh.
Aha. So ikakuwaje kwaje? Yaani ndo Wadagliz kazaliwa.
Tulipatana shule ndo tukaanza hiyo time ya preps.
Hiyo ni form 1 hapo.
Form 1 hapo. Eh.
Aha.
Tukapatana, sasa unajua kuna time yenye hiyo ni day school. Kuna time inafika ni 4, ni free time 4 to 5. So hiyo time hakuna mwalimu, so hiyo time ndio tunaanza kuroga, kuandika mistari, tunashare.
Sema PE. Aha. Aha.
Hiyo masaa ya kustudy, masaa watu wana studying ndio ende home. Hiyo masaa sasa
Mbona mstudy hiyo time? Ama masomo mkoa si story yenu?
tulikuwa tunapenda tu kuchonga. Hata kitabu nyuma ungeanzia nyuma ni mistari.
Aha. Nyote tu mlipatana mko hivyo.
Hivyo tu yani tulielewana tu.
Kuna wengine labda mko nao kwenye Wadagliz mko mna pamoja ama nyinyi mlikuwa tu wawili hivi, wewe na Tony na Alan?
Tulianza wengi, alafu tukabaki wawili, tulikuwa kaa tu 20.
Mnaweza wengi. Wangapi? Watu 20.
Ah.
Aha.
But wa shule bado.
Eh, shule.
Aha. So hiyo time kuna jina ama ilikuwa tu ni kaende kaende?
Ah, ilikuwa tu hivyo tukaenda tu.
Yani ile tu crew tu ya freestyle tupatane wapi?
Mtoroge, nani mkali nini oh, baba battles.
Hizo tu kuchochana nini?
Aha.
Na nani alianzisha hiyo rende?
Mimi tu na yeye.
Wewe ndio ulianzisha. Of course kuna yule mtu mmoja ambaye unapata kwamba aliapproach mtu mwingine.
Tulikuwa tu tunapiga na undo akakam. Tulikuwa tu wawili wawili, wengine wakakam pia si ni wasanii. Hivyo hivyo tu.
Yeah.
So mkaichapa pale vile kitabu vipi chuo mbuku zilikuwa zinapanda ama ilikuwa si fomu
Tukakuwa wengi.
Ama kidogo.
yenu?
Ah, si tumesoma. Eh, tulikuwa tuna balance
Tuna balance. Tukipata free time mistari mbili tatu hivi.
Ehe. Ehe.
Sasa mara kwanza ile rasmi, of course hii shuleni ujue ni mchezo mchezo. So ile sasa serious ile tunaingia studio kama Wadagliz ni lini?
After high school.
After high school. Hapo mkaingia studio sasa.
Eh, tukaingia studio.
Aha. Tunaongelea mwaka gani kama mnakumbuka?
Ni mbali.
Kitambo.
Kitambo.
Ni kitambo kwani wenyewe mnakaa baba wadogo kwani mnasema kitambo aje?
Ni kitambo tumesonga songa. Sasa hivi tuko
Kwani sasa tangu mmeanza muziki ni muda gani sasa hizi?
officially nikaa sasa hivi tuko na 3 years.
3 years.
3 years.
Sasa kitambo gani, si juzi tu.
Professional.
Hiyo ni professional.
Oh, professional.
Tulikuwa tuna mangoma tu zile stu za area.
Aha.
Tulikuwa tuna record hadi na app fulani inaitwa BandLab ya simu.
Aha. Aha. Mnakuwa mtaani tu.
Eh, tunarekodi tu mtaani.
Hiyo sema mjaingia studio.
Tunarekodi tuna earphone.
Ah.
Aha.
Tunatumia simu.
Mbona mkiingia studio mapema? Kwani inaweza kuwa mko na changamoto yote, challenge yote?
Mkwanja, mkwanja.
Si unajua hiyo sasa bado tuko chuo.
Hela.
Tuko shule.
Aha.
Studio lazima ulipie session.
Aha.
Na maparo walikuwa wanakubali hiyo story ya muziki?
Ah, walikuwa against it.
Oh.
So ilikuwaje kwaje ama?
So unajua tuko shule bado na tena naona mnaingiza hizi, so focus na kitu Sisi kichwa ngumu tukaenda na
Kitu moja.
Si kama Wadagliz.
Kama Wadagliz. Hivi naulize, Wadagliz manake ni nini?
Fresh people.
Oh.
Kama wewe ni Mdagliz.
Mimi Mdagliz.
Juu ako fresh.
Uko Unajituma.
Fresh.
Hiyo ni shenge ya mtaa wenu.
Ya mtaani.
Ya mtaa.
Lakini I think watu wengi hawajui maana yake ni gani. So who came up with that name Wadagliz?
Okay, ilikam kwa lyrics yenye mimi nilikuwa nimeandika. So tuko na best yetu. Time tulikuwa tuna freestyle, akasikia hiyo jina kwa line, akaniambia, "Eh bro, simjiite hii jina." Na hivi kakam
Wadagliz. Mlikuwa mnajiita nani kabla Wadagliz?
U Block.
Oh, U Block. Ambayo ni umoja. Oh, we.
Noma.
Now tume 2020, 2024 kama sijakosea ndo time Anguka Nayo imetoka. Imekuwa kubwa Before that kuna ngoma zingine mlikuwa mmetoa?
sana.
Kwa sababu wengi wakuja kuwajua Wadagliz baada ya Anguka Nayo.
Ziko. Ziko.
Was it your first song ama tutasema kuna ngoma nyingi mlitoa lakini hazikuweza kufanya poa?
Tumetoa before Anguka Nayo, tumetoa like three songs.
Kuna Down Low.
Kuna, hey, unajua.
Ya Down Low naijua, naisikia una diglo.
Diglo. Diglo.
Mwechichi.
Kuna Down Low, kuna movie ya Madingo, kuna Nayo Stingo na kuna Facts.
Yeah. So Anguka Nayo ndio kaja ka hit. Hii zote zilikuwa bado zipo zipo tu?
Zilikuwa kuwa, alafu nilikuwa nimeanza kwanza peke yangu.
Oh.
Kuna time huyo alikuwa amepotea.
Mbona?
Alikuwa ameenda shule tu.
Nilikuwa chuo Coast.
Mombasa pale. Kwa soma nini?
Zangu zangu tu.
Wewe na wewe.
Tuambieni bwana.
Nini hiyo inaitwa zangu zangu tu?
Kozi gani hiyo zangu zangu bwana? Uko soma nini Mombasa?
Engineer fulani tu.
Ah, hivyo ilikuwa ni mwenyewe kwenda kusomea ama ilikuwa ni fomu ya wazazi amekulazimisha wewe?
Alikuwa tu nasoma, ilikuwa process. Unajua bado iko imekam ngoma iko, ilikuwa lazima yenyewe nisome ndo.
So ukaanza peke yako. Ukapiga peke yako?
Ngoma kaa tatu. Ndio sasa akakam. Hata before akam kwanza alikuwa ameshanitumia beat yangu kana sina Kufa Juu.
Kana.
So yeye ndo alinitumia akiwa Coast. Nikaanza kuiandikia kuandikia. Alafu kuna mali inaisha Anguka Nayo. Nikaachia hapo, nikamtumia akiwa
Coast.
Hiyo beat ya Anguka Nayo ilikuwa ni beat ya Kufa Juu.
Kufa Juu.
So ilikuwaje? Mlikuwa mlielewana na wenye Kufa Juu ama ilikuwaje?
Tulielewana tu venye walisikia ilitoka.
Baada ya nyinyi kutoa. Kwa sababu baada hapo hivyo kulikuwa na story pia. Hii beat si yenu nini, ilileta no mama?
Haikuleta noma. Kwanza shout out to Cream de la Cream. Yeye ndio alikubali.
Yeye hata alireceive poa ndo alifurahia. Ndio alisikia yenyewe ni kitu mbaya.
Kitu mbaya.
Challenge.
Unajua hata kitu yako ikichukuliwa na imetumika itakusumbua ati.
Kwenye ngoma zenu mtu akisikia haya anaona ni maboi fulani mauru tu, yani kuna image fulani mmecreate kwenye brand yenu ama kwenye muziki wenu. Hiyo ndo maisha yenu ukweli ama ni hivyo?
Ni hivyo tu.
Are you bad boys?
Hebu wewe tuambie.
Hapa kwa studio you are not bad boys, lakini kwenye ngoma zenu you are bad boys.
Ni life, ni life
Mbaya sana.
Eh.
Umoja pale bwana, unajua umoja siku zote umejulikana ni wa kibabi nini, lakini mauru ni moto wapi?
Umoja, unajua mama uro umoja si wa kufanya hizi ma
Kuibaiba ovyo ovyo, like.
Unakuta mtu ni mwauro lakini ako na kazi yake, look yake fresh, yako shughuli zake.
Lakini mwambie kitu.
Lakini umwambie kitu, yani mwauro kivyake.
Alright. Anguka Nayo imekuja imetoka 2024, imekuwa kubwa. Ni kitu ambacho mlikuwa mnatarajia itakuwa hivyo kweli? Ama pia nyinyi mlishtukia mwana hii nzito?
Tukirecord mimi nilikuwa najua hii doba ni kali. Mimi nilikuwa nimeiaminia.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa
So hamkushtuka ati Anguka Nayo imekuwa kubwa kiasi hicho, watu kila sehemu ikipita inapigwa na pia vile vile tutakuja kuangalia baadhi ya mafanikio ambayo Anguka Nayo iliweza kuleta.
Unajua tulikuwa tunajua ni banger, lakini si hiyo. Tulikuwa tunajua hii ngoma ni deadly. Lakini si hiyo design venye ilikaa ikareceiviwa.
Inapatia shows.
Mbaya sana.
Hivi ilikuwaje mko na hit moja imetoka, mnaitwa shows kibao, mletaje? Kwa sababu sometimes inaweza kuwa disappointment kwa mtu ambaye ameita shows alafu ngoma ni moja imetoka, mnashindwa mazee hapa tutapigaje mpaka hizi zingine pia ziende.
Tulijicompose tu juu si tulikuwa tunapenda hivyo. Si tulikuwa tunapenda stage hadi tukiwa na huu shule tunapiga hadi prakweni. Tunafeel hizo ma freestyle. Yani tulikuwa tunapenda hiyo design.
Na that time muliwahi perform mbele ya in a political staff, muliwahi perform ilikuwa mbele ya rais. I don't remember, ilikuwa mbele ya rais. And then wase wakaanza kusema about the political staff, mna support hiyo cheo ingine and everything. Were you ready, you guys, to take in what sisi fans tulikuwa tunasema, mbona mnaenda mna perform huko mbele?
Yeah, tulikuwa ready. So unajua sisi kisisi tunajua tunatafuta mkwanja. So hata mwenye anateta huko pia yeye angeitwa
Pia Hiyo
Angeenda.
Hakuna mtu anaweza kataa pesa.
ni kazi, si hatuko ati Ni kazi tu.
Hiyo ni kazi. So msitujaji, ni kazi.
Na in any way ili affect labda ninio mashabiki wenu, watu labda walipungua views, kwa sababu unapata sometimes unapata hata views ambazo kwa mnapata hazikuji tena, kisa na maana tu mmeonyesha mko mrengo fulani ama mmeperform kwenye hafla fulani. Kwenu ili affect labda?
Ili affect tu kidogo lakini ilirudi poa.
Unajua lazima tu kuna watu kuna tu watu wapendi hivyo nini.
Mahaters tu mahali.
Lakini si tunajua, si tukanao tunaona. Ni lazima tu.
Na kuna watu
Kulikuwa na jamaa fulani TikToker tu alikuwa anatu defend.
Mse mnamjua?
Anajulikana tu.
Oh, ni mse wenu ama nyinyi?
Ni mimi namuonanga tu mneti.
Oh, kwa hivyo hata mtu ambaye hamjaipatana.
Ni TikToker tu.
Lakini aliamua kusimama na nyinyi. Kuna watu ambao wanauliza the amount ambayo mlipatiwa ilikuwa worth it
Kuenda pale kuperform.
Ama kwa yani the worth hiyo criticism ambayo mlipata kutoka kwa mafans.
Si hata watu walikuwa wanaongea tuko poa tu.
Hatungeenda.
Yaani tunasikia tu akiongea tu.
Na mlizipiga, ilikuwa hapa mkaenda Coast, ilikuwa wapi pale Malindi ama wapi?
Lakini mulichapa.
Ni Kwale.
Kwa
Ni Kwale pale.
tumepiga kama mara tatu.
Mara tatu.
Mbili.
Mara mbili. Unajua tunaelekea sehemu ya campaign. Na of course ni time ambayo pia wasanii wanatumika, kuna wale ambao ndo time yao ya kuvuna. Nyinyi vipi ikitokea mrengo fulani wanasema tunahitaji kwenye convoy yetu, tunahitaji kwenye safari yetu ya campaign, mko tayari?
As Wadagliz si tuko tunafanya hii music biashara. So tuko ready.
Unahola tu.
Nahola.
Wakifika bei na nayo chama yote ile.
Bei haina mambo.
So nyinyi mnaangalia tu mkwanja, lakini amuangalii kitu fans wanataka.
Hatubagui. Sasa fan, unajua fan hawezi kusaidia, ataongea.
Lakini fans ndio wanakupatia hizo views.
Iko sawa, lakini ile reality yenye kusema ukweli. Mimi ndakaa hapo area kitunguu januka juu
Refund.
Omena januka mahali.
Juu umeniambia nisiende.
Itakuwa ngumu.
Tuko neutral tu, si hatuko ati chama.
Are you guys dating? Sorry.
Yeah.
Una date?
Mimi na date.
Tuna date.
Relationship imewahi affect your music scene?
Ah, zi.
Kwenda stage kuperform, nataka dem hapo hivyo and everything.
Tunakuwaga strict sisi kwanza.
How strict are you?
Very strict.
Juu fan anataka nikuje nikupatie makalio kidogo, unakataa.
Asi by the way kwa stage, si tunakujanga hapo kupiga shughuli.
Party.
Tunanga ti hizo mambo mingi.
Hizo ni after party.
Si tunakuja hapo kuwabamba. Tukimaliza ndo tupatane hapo backstage.
Hivi tuongelee lugha ambayo mnatumia kwenye mziki wenu. Hizi sheng utapata nyinyi sheng yenu kiukweli ni tofauti, nikisikia wengine ni tofauti. Hii ikoje? Is it huo mna target nani na mbona tusitumie tu lugha ambayo kila mtu ataielewa?
Hata si vile tunaongea, hata tunashindwa ni aje mnasemanga. Sisi tuko simple.
Mbona msituongee hivyo? Unaona vile tunaongea sasa hivi?
Mbona msiimbe hivyo vile tunabonga?
Tuende hivi hivi venye
Sasa unajua doba ni koma.
mtaani waga mnaongea hivyo.
Yeah.
MDJ tupigie kidogo ndio watu waelewe kile tunasema.
Tugoge ngoma zao asira, alafu ndo watu watuambie kama mimi na ngoma zangu ama.
Na arudia ngoma ya Anguka Nayo. James anasema Montel Gona tuko ndani tena sana. Ehe, Lavin Maya anasema wanatesa tena sana.
Alright. Mpi inaitwaje hii?
Nayo Stingo.
Nayo Stingo. Hii pia kuna hii beat ni ya nani?
Iko na Stingo.
Hiyo beat ni ya dancehall tu artist fulani. Tuli
Msample. Oh. Ile nyingine ilikuwa ni kufa juu. Hii pia. Mbona Oh, ndo nimetaka kwenda hivyo yani.
Tunawakumbusha.
Beat gani nyingine mshatumia labda tukiana na hizi ambazo tumezitaja zenye tunazijua?
Swing, kuna ngoma inaitwa Swing. Ni beat ya kidogo ya kina Meja. Ya kina Meja na
So
Nyongwa.
Nyongwa.
Oh, Nyongwa. So nyi mnafanya genre gani ya muziki? Kwa sababu kama in dancehall ile kufa juu kidogo. So nyi Wadagliz wanafanya genre gani ama muziki gani?
Wadagliz ni wasanii.
Versatile.
Kaende kaende.
Tunapiga zote zote. Hata love song kikam.
Mnachapa tu.
Mnachapa.
Mnashuka nayo, mnaanguka nayo.
Vibes and vibes.
07 eh?
Nilikuwa nauliza, mnajua Sabato? Sabato.
Sabato.
Sabato amewaingilia sana. I don't know why, because I see you guys you are doing perfect.
Sauti ya ground.
So kuna kitu aliongeanga hapa na nataka mniambie kama ni ukweli. Sitanukuu kila kitu, but alisema, "I told Wadagliz exactly what to do after they dropped the Anguka Nayo hit." Sijui aliwaambia nini, but anasema ya kwamba kwa maneno yote that after Anguka Nayo you guys amjatupatia hit yenye tunataka tena. Anasema you guys after Anguka Nayo bado kuna venye muhiti vile mlikuwa mna hit time ya Anguka Nayo. Is that true?
Okay, kitu pia ya juu ni si it's not about hit tu. Ni kusikiza ngoma.
So pia enda asikize ngoma zenu.
Asikize ngoma.
Juu actually nimeona consistency yenu iko fiti tena sana. Hakuna time mumesleki. So why the consistency? Mbona mnatupatia hit after hit every time?
Ni vibes tu. Ni kitu yani tunapenda kufanya. Kubamba watu.
Alright, tusikie leo nasemaje. Radio Maisha, hello.
Master na Jitabi.
Wagwan baba, hali vipi?
Niko salama bila shaka, ni Solomon kutoka Longanyero. Sasa mimi ningependa kuambia hivi Wadagliz, inafaa waende na vibe ya mashabiki, wasiseme eti au bora kitu inawaletea do. Inafaa waende na wasome mood ya mashabiki juu mashabiki ndo kila kitu tuna likes za mashabiki, hizo gigs na nini na shows haiwezekani, wanaweza kosa kuzipata juu ya kupuuza tu mashabiki.
Sawa ndugu. Kwa hivyo hii story yao kusema ati mashabiki hawajafurahia, mashabiki hawajafurahia. Ile story kwa nasema ati Fan yeye kitunguu lazima inuke mtaa.
Mnaenda kuperform.
Fan hajafurahia.
Apologies, apologies.
Apologies. Iko deep sana.
Ilikuwa tu juu juu.
Iko serious.
Radio Maisha, hello.
Mambo vipi Master?
Bana fresh, inakuwaje?
Kwema kabisa manzee, kama kawaida unabanja na Mgenge Ton Rap hapa hivi, mgenge wa Singishu. Ya manzee, nataka nibanje na Wadagliz. Wadagliz.
Wagwan, ushasikia?
Aje aje my people.
Tuko fiti, uko aje bro?
Ah, niko bie manzee, nashukuru. Manzee napenda vibe yenyu manzee, mlikuwa mmepotelea manzee, alafu unajua ile vibe mlikuwa nayo kwa Anguka Nayo ndio tunaitaka kila siku yani.
Tushasikia, tushasikia.
Ya, endeleeni tu hivyo hivyo manzee, tutazidi kuwa support. Big up sana my G.
Alright. Radio Maisha, hello.
Master, mambo vipi?
Fresh bro, inakuwaje?
Salama sana. Jitabi, mambo?
Niko poa sana baba, hali?
Salama sana, tulikumii sana lakini karibu.
Asante sana. Homa imenibana nakwambia.
Oh, pole sana. Pia mimi nasikia ikinikujia lakini itaweza kushinda. Huyu ni Jose Warwaka. Wadagliz, mambo vipi?
Chonjo chonjo chonjo.
Nimesikia muziki wenyu unaweza sana. Kwanza ile Anguka Nao ndo tuliweza kuwafahamu sana kwayo.
Na ni wimbo iliweza kutesa sana. Sasa unajua mkiwa watu wawili hivi labda tofauti wanga zinakuja, wanga mnazitatua kivipi? Alafu lingine labda mweze kushikanisha ni labda mnapanga kuendelea kufanya mkiwa wawili ama kuna wakati mnaweza ruhusiana kila mtu ni kivyake? Tuko mbele pamoja.
Okay.
Mtamjibu ama?
Wadagliz tuko kimoja, si ni mabro.
Aha. Okay.
Danny Boy.
Oi master.
Aje bro.
Freshi freshi.
Aha.
Queen kama queen.
Mambo vipi my king?
Mimi niko freshi. Wadagliz.
Ongeleshwa.
Wagwan wagwan, halo.
Halo halo.
Uko freshi, uko freshi bro.
Mimi niko fiti pia, mnaongea na Dan Boy kutoka Nakuru. Mimi naomba hiyo timu yenu muendelee hivyo hivyo tu. Unajua watu wakiwa mahali wawili, unajua ni kitu kubwa tunatarajia.
Ushasikia.
Safi.
Sasa nyinyi mzidi tu hivyo hivyo, siku zote Radio Maisha ni nyumbani. Mkitoa mnyama mnashuka Radio Maisha.
Ah, lazima lazima.
Au sio?
Tuko mbele pamoja. Now, tukimalizia Wadagliz, watu wafuatilie wapi? Kwenye social media of course imetoa doba mpya, amesema inaitwa Style Na hiyo Stingo.
Na hiyo Stingo.
So watu waende waisikizie wapi na pia vile vile kwenye mtandao wafuatiliaje?
Kwa mtandao utatupata kama Wadagliz KE all platforms. Mimi utanipata Kantem Dagliz all platforms. Ushasikia.
All right.
Mimi utanipata kama Manazi Official.
Manazi.
Manazi Official.
Kwenye mtandao.
Alright. Na before muondoke, by the way umenikumbusha, juu ngoma mko na Hood Boys.
Yeah.
Kuna time mlikuwa mmekosana Hood Boys ama ilikuwa tu kelele ya social media?
Kelele ya social media tu.
So you guys are okay?
Yeah, we good.
Ah, okay.
Alright. Shukrani sana jamaa kwa kuja. Natakia kila la heri. Of course kama alivyosema hapa ndo home, kazi kidondoka ifika hapa inakuwa fresh zaidi.